Leo niko hapa katika Chuo Kikuu cha Lugha za Kigeni cha Beijing, ama kwa kifupi wanaita Beiwai, na lengo kubwa ni kushiriki katika tamasha la utamaduni ambalo limeandaliwa na wanafunzi mbalimbali kuonesha kwamba mafungamano ya utamaduni kati ya China pamoja na Afrika, lakini vile vile lugha za Afrika na lugha za Asia.
Awali ya yote, naona fahari kubwa kushiriki katika maandalizi ya sherehe hiyo kama mkurugenzi. Na kama tujuavyo, mwaka huo ni mwaka wa 10 tangu Rais Xi Jinping atoe dhana ya ukanda mmoja njia moja. Nafikiri hiyo ni fursa kubwa kwa nchi za Afrika na Asia, na pia ni fursa nzuri kwa sisi wanafunzi wanaosoma lugha za Afrika.
Kwanza, tamasha la leo limeonyesha umataifa wa chuo cha BSFU, namna kinavyofundisha tamaduni tofauti za dunia nzima. Jambo la pili, nimeona ubora wa masomo yanayotolewa hapa katika chuo cha BSFU. Nimeona jinsi wanafunzi walivyojaribu kuonyesha tamaduni mbalimbali, hilo limenifurahisha sana. Jambo la tatu, naweza kusema kwamba nimeona ni utashi, hali au juhudi ya wanafunzi.
Ninafurahi kuona tamasha hili. Tamasha hili nzuri sana, na tamasha hili ni kuhusu ukanda moja njia moja, na ninatumai nchi za Afrika na nchi za Asia zinaweza kuimarisha ushirikiano katika utamaduni, sayansi na kadhalika.